Diwani wetu, aliongea mwenyekiti wetu wa chama, aliongea katibu mwenezi wetu wa wilaya. Hayo yote ni katika kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, ilani iliyoandaliwa ya mwaka 2020. CCM oye! Tunajua kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila kijiji, kila kitongoji, kila mtaa, kila jamii ina changamoto, lakini ziko changamoto kubwa tayari zimeshatatuliwa na nyingine zinaendelea kutatuliwa. Ukiangalia hali ilivyokuwa 2020 ukilinganisha na hali ilivyokuwa leo, tunaona tumepiga hatua kubwa sana. CCM hapo vipi? Tunaona umeme mbele yangu hapa kushoto kuna transformer kubwa. 2020 ilikuwepo? Ilikuwepo. Kuna shule zimejengwa 2020 zilikuwepo au zimeongezeka? CCM oye! Tunaona zahanati, tunaona vituo vya afya, tunaona mambo mengi mengi yanaendelea. Hiyo ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kinaendelea kutekeleza miradi yake kila sekta, hatujamaliza. Kama mchezo ndo tuko katikati hapo, vipi? Kwa nini tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tunaendelea tusiendelee? CCM oye! Cha Mapinduzi ni chama dume, ni chama kinachosikiliza, ni chama hakijali jinsia, baba mama, chote ni watu wake. CCM oye! Chama cha Mapinduzi ni kama shingo. Shingo kazi yake kuzungusha. Uongo kweli? Inazungusha kushoto, inazungusha kulia, katikati, nyuma. Hapo vipi? CCM oye! Tunajua tulikuwa tuna viongozi wa serikali za mitaa, wengine wanaendelea, wengine hawapo. Tunajua hao wote, wengi wetu wameomba ridhaa, lakini tumeweza kuwapata wagombea wa vitongoji, wa kijiji, wakiwemo wajumbe wa viti maalum, nazungumzia wanawake, wajumbe wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji. CCM oye! Naomba tusimame wote, tunaomba ridhaa. Naomba tusimame, naomba tusimame, tujuane wote. Tuko jumla 25. Ndugu zangu wananchi, kwa heshima kubwa, mimi nimeacha wilaya zote, mimi ni mbunge wa mkoa, lakini nimechagua kuja Magima. Nimekuja hapa ili nionane na Wayao wenzangu na Wangoni wenzangu, nije niwaombe kura tuweze kuwachagua viongozi wetu. Hawa wanatosha, hawatoshi? Wanatosha. Viongozi wetu hawa wanatosha, hawatoshi? Wanatosha. Hawa wanatosha. Ndio maana mimi nimepiga goti hili.
Kila nikiangalia hapa sura yake ni ya maendeleo. Uongo kweli? Nani ataweza? Tunaomba mtupe ridhaa Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuendelea kuwatumikia kwenye sekta zote, kwenye changamoto za kijamii, kwenye changamoto za kimaendeleo. CCM oye! Magima oye! Ya kusikiliza mkutano huu. Uongo kweli? Hiyo ni heshima kubwa mmetupa chama chetu. Hiyo ni heshima kubwa, thamani kubwa, umuhimu mkubwa, ushirikiano mkubwa ambao mnao wananchi wa Magima, wananchi wa Litisha pamoja na chama chetu. CCM oye! Naomba tuambizane ya kwamba
Tarehe 27, karibuni sana kuchagua viongozi wa CCM.
Uchaguzi wetu ni tarehe 27 siku ya Jumatano. Siku hiyo hatutakuwa na shughuli yoyote inaendelea huko zaidi ya kupiga kura, kula, kupumzika nyumbani, kusubiri matokeo. CCM oye! Siku hiyo iwe ya kipekee kwa kutambua ya kwamba serikali ya mtaa ndiyo msingi, ndiyo sauti ya wananchi wetu wa Tanzania. CCM oye! Hatuwezi kuwa na uchaguzi mkuu bila kuanza serikali ya mtaa. Uongo kweli? Huku ndo tunajenga nini? Msingi. Tunapokuja mwakani tunaendelea kupandisha kuta na kuwezeka. CCM oye! Magima oye! Wakina baba oye! Wakina mama wenzangu oye! Kwa hiyo basi tusifanye makosa. Bado tunaendelea kuwa na wivu mkubwa wa maendeleo kwa wana Magima. Uongo kweli? Wa maendeleo kwa wananchi wote wa Tanzania. Uongo kweli? Viko vitu bado vinaendelea kutekelezeka. Uongo kweli? Tunaomba tukipe ridhaa chama chetu cha Mapinduzi ili tuweze kuendelea kutekeleza mipango yake, kutekeleza majukumu yake, kufunga kazi. CCM oye! Naomba tushirikiane wote. Mama uko nyumbani, una kijana wako amejiandikisha, naomba tumtoe kesho kutwa twende naye tukapige kura, tukaichague nini? CCM. CCM oye! Baba yangu, una kijana wako nyumbani, naomba muhamasishe, toka naye, nenda naye mkapige kura, mkachague viongozi wetu wa CCM, akiwepo mwenyekiti wa kijiji, viti maalum vitongoji, halmashauri ya serikali ya kijiji. Magima oye! Hapo vipi? Tunaomba utenge muda wa dakika 5 mpaka 10 kwenda kutiki na kurudi, kwenda kuchukua na kuweka, kwenda kufanyaje? Kuchukua. Hapo vipi? CCM oye!